Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wapenzi watazamaji na wasikilizaji, leo tutatoa darsa adhim ambalo jamii wengi wallahi sijui wameghafilika katika jambo gani, namna ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na faida yake. Ndugu zangu waumini, siku moja walikwenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutaka kupata ilmu namna ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa masahaba wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, hem, tufundishe namna ya kukuswalia, maana namna ya kutoa salamu hivi sasa tunaijua, salamu tunaijua na vinginevyo tunavijua. Sasa tunataka utufundishe namna ya kukuswalia wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambayo aliwajibu wale masahaba, na mimi leo nakufundisha namna ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na faida yake katika mazingira mbalimbali. Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna faida nyingi sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, namna ya kuniswalia mimi, sema hivi au semeni haya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawafundisha masahaba kwamba namna hii ndiyo namna ya kuniswalia mimi, kunitakia rehma kwa Allah tabaraka wa taala. Na katika Qur'ani tunaeleza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah na malaika wake wanamtakia rehma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa faida yake, faida ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanawazuoni wametueleza, maulamaa mbalimbali wametufafanulia kwamba kuna faida mbalimbali. Mtu yoyote ambaye atamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tumeambiwa kwamba atapata faraja katika maisha yake, atakuwa ni mtu mwenye kufarijika. Ina maana unapata funzo kwa wale ambao hawana faraja katika mazingira yao mbalimbali, wanachukiwa, wanatengwa na mazingira mbalimbali, amekimbiwa na mumewe, amekimbiwa na mkewe. Soma hii upate faraja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, na kuendelea. Faraja itarudi katika mazingira yako. Lakini pia tukaelezwa endapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi riziki yako itakuwa inafunguka. Sasa kama riziki zako zilifungwa, basi Allah tabaraka wa taala anafungua riziki zako kwa kumtaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faida iliyoje! Kuna faida kubwa sana endapo utatenga time na ukafuata hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea rawahu Bukhari wa Muslim, hadithi kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Laila. Unaona, haya ndiyo maelezo ambayo tuliyepewa au tulivyofundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni ajabu sana kwa Waislamu na inasikitisha sana kwa Waislamu, anakwambia mimi naenda kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwenye ngoma na akaanza kuimba, akina mama anatetemeka mwili mzima, sija anasisimka kama kisima. Maana yake ni nini? Hakuna faida yoyote ambayo utakayopata hapo, kwa sababu hujamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo utakuwa ni mziki kama mziki mwingine. Hayo maneno yana maana gani? Wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefundisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad na kuendelea.
Lakini wewe unasema, unaingiza maneno ya Kiswahili ambayo mama akitetemeka anatetemeka mwili mzima. Ndio maana hakuna faida yoyote zaidi ya kujizolea madhambi na mambo mengineyo.